Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika maombi mafupi ya jioni ambayo yanakujia na mimi Pastor Myamba, na leo nataka nikasome katika kile kitabu cha Esther sura ile ya 2 mstari wa 17. Maandiko yanasema, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka tukaombe jioni ya leo, na ndani yangu Roho wa Bwana ananisukuma niombe kwa ajili ya neema na kibali. Tunaona ya kwamba walikuwepo mabikira wengi ambao waliandaliwa kwenda kuichukua nafasi ya Vashti ambaye alikuwa ni malkia aliyefukuzwa katika kile kipindi cha Esther. Na Esther akapata kibali. Cha kwanza, ukifuatilia mchakato mzima wa kumtafuta malkia, utakuta Mordekai mjomba wa Esther alienda kinyume na maelekezo, alienda kinyume na utaratibu. Lakini ukiachana na kwamba alienda kinyume na utaratibu, na ukiachana ya kwamba katikati ya mabikira wengi walikuwa wengi wazuri ambao wote walifaa, lakini kwa sababu ya neema na kibali alichokuwa nacho Esther, ndio maana mfalme akamridhia, na wala hakutaka mambo mengi. Ukifuatilia hii story yote, wala hakuvishwa vitu vya ajabu vilivyompa kibali, hapana, bali Mungu alimpa kibali. Wapo waliojilemba, wapo waliojikodoa, wakajipamba ili waweze kuingia kwa mfalme, ili mfalme labda aone kama wao watafaa, lakini wote walikosa nafasi. Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba Esther hakujipamba kama wenzake walivyojipamba, hakujiremba kama wenzie, lakini alipata neema na kibali machoni pa mfalme. Sasa nataka uelewe vizuri kabisa kwamba katika maisha yetu ya kawaida hakuna kitu chenye nguvu ya kubadilisha maisha yetu kama neema na kibali. Unapopata neema na kibali, mambo yote yanakuwa tofauti, hata kama haujakidhi vigezo. Na ninakuwa naangalia pale story ya Nuhu, unakuta maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Nuhu alipata neema, alipata kibali machoni pa Mungu. Halafu Mungu akamchagua Nuhu na familia yake. Halafu Mungu akaanza kusema na Nuhu kwa habari ya ujenzi wa safina. Na nilipojaribu kufuatilia historia, Nuhu sio kwamba alikuwa mwana maombi. Nuhu sio kwamba alikuwa mwema na wengine walikuwa wabaya. Nuhu sio kwamba alizaliwa na wema, bali Nuhu alipata kibali machoni pa Mungu. Yaani Mungu angeweza kumpa mtu mwingine kibali ukiachana na Nuhu, angeweza kumchagua mtu mwingine, lakini ilitokea Nuhu akapata kibali. Kwa hiyo kile kibali ndicho kilichomfanya Nuhu awe vile alivyokuwa, ndicho kilipomfanya Nuhu awe mwema. Na kile kibali hakikuishia kwake, kikaenda kwa watoto wake wale, na kikaenda kwa wakwe zake. Kwa hiyo unajikuta wale watu 8 walioingia kwenye safina walipata neema machoni pa Bwana kwa sababu ya neema na kibali alichokuwa nacho Nuhu. Mchana wa leo nataka niende nikamsihi Bwana. Nataka niombe kibali cha Bwana ndani ya maisha yako. Sikia nikwambie, unapopata kibali katika kazi yako hauwi wa kawaida. Unapopata kibali katika biashara yako hauwi wa kawaida. Hakuna mtu anayeweza kushindana na kupigana na kushinda mtu mwenye kibali cha Bwana. Nataka niende nikaombe. Halafu kuna mahali unapokea kibali cha Bwana, halafu utaanza kuviona vitu kwa namna isiyo ya kawaida. Utafanya biashara na wenzako tu, lakini wewe utaona ukipendelewa. Neema ni hali ya upendeleo wa kimungu ambao hujaufanyia kazi. Si kwamba ni mwana maombi sana, si kwamba umefunga sana, si kwamba wewe ni mzuri sana, bali ni neema ya Bwana. Neema ya Mungu ikikuzukia, Bwana akiachilia neema machoni pako, basi hata kama ulikuwa haufai katika hali ya kibinadamu, utafaa tu. Hata kama mahali palikuwa hapaingiliki, neema inakufanya uingie. Ni neema ndio inaweza kukutanisha na wakuu, ni neema ndio inaweza kukupa kibali machoni mbele ya viongozi, machoni kwa watu maalum na watu muhimu ambao ungependa upate neema machoni pao. Nataka niombe sasa kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya mchana wa leo ambao Bwana umeufanya, nasi tunasema asante kwa maana Mungu aliye hai ulimpa Yusufu kibali mbele ya mkuu wa gereza na akawa kiongozi kabla hata ya muda wake, akawa kiongozi nje ya utaratibu. Tumeona Mungu ulimpa neema Nuhu, na Nuhu akatembea kwenye ushindi usio wa kawaida, na ukampa neema ya kuwa tofauti kuliko wenzake. Baba, nakushukuru kwa maana umeonyesha pia nguvu yako Roho Bwana, na hata ukampa kibali Esther, akapata kibali mbele ya mfalme kwa ajili ya nguvu zako Roho Bwana zilizokuwa zikitembea kwa Esther. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Nasi e Mungu uliye hai, kwa rehema na neema jioni ya leo, kama mtumishi wako ninatamka kibali cha rehema na neema. Ninatamka hali ya upendeleo kwa anayenisikia, akapata upendeleo kutoka kwako, ule upendeleo wa kimungu ukawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka upendeleo leo katika jina la Yesu kwa jambo analolipitia, iwe ana kesi mahakamani, Mungu ninaita neema, ninaita kibali. Iwe ni kwenye ndoa, kwenye familia, Baba ninaita neema, ninaita kibali, akapata kibali kwa mwenza wake. Ninaita kibali katika kazi za mikono yake, ninaita kibali katika biashara yake, ninaita kibali mbele za uso wako pia, e Bwana, akapate neema na kibali, e Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami kama kuhani wako, mpakwa mafuta wako, ninatamka kibali kwa anayenisikia, ishara, ajabu na miujiza vikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki na uwe na jioni njema, na jioni yako ikawe ya neema, ukapate neema na kibali, na ukamshuhudie Mungu ya kwamba kuna jambo jipya limetokea. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na jioni njema. Amen.